Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema na ni vizuri sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza somo linalohusu siri ya upendo wa Yesu. Leo tunajifunza somo linalohusu siri ya upendo wa Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 inasema wazi sana. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Nini maana ya somo hili? Kwanza tufahamu upendo wa Yesu ni wa namna gani. Upendo wa Yesu ni upendo wa kumpenda Mungu na wanadamu, au ni upendo wa kumpenda Mungu na mtu yeyote bila kujali kabila lake, bila kujali rangi yake, bila kujali dini, bila kujali uzuri au ubaya, bila kujali utajiri, umaskini au umaarufu wake, kama jinsi unavyojipenda mwenyewe. Upendo umegawanyika katika makundi mangapi? Upendo umegawanyika katika makundi mawili. Kuna upendo wa kimbingu na upendo wa kidunia. Upendo wa kimbingu ni upendo unaohusisha roho na mwili, na aliuanzisha Yesu Kristo alipoenda akaukamilisha msalabani, akaonyesha jinsi upendo wa kimbingu jinsi ulivyo. Upendo wa kidunia ni wa namna gani? Upendo wa kidunia ni upendo wa kumpenda mtu kimwili. Maana yake unampenda mtu kwa uzuri wake, akipata majeraha hauna muda naye. Kwa maana yake, kwa ufupi, upendo wa kidunia una kikomo, lakini wa kimbingu hauna kikomo. Tuangalie mfano katika hizi aina za upendo. Tukiangalia upendo wa kimungu, mfano wake ni hivi. Mchungaji au mtumishi wa Mungu yeyote ambaye amepewa karama au ya uponyaji anatanguliza utu kuliko sadaka. Huo ndio upendo wa kimungu. Anatanguliza utu, kuokoa roho za watu kuliko sadaka. Lakini upendo wa kidunia unakuwa, kwa mfano, mtumishi wa Mungu au mchungaji anatanguliza sadaka kuliko utu wa watu. Huo ndio upendo wa kidunia. Maana yake ni nini? Upendo wa kidunia asili yake ni kutoka katika Agano la Kale na mwasisi ni Musa. Musa ndiye aliyeuasisi upendo wa kumpenda Mungu kwa kutumia mwili. Mfano, katika Torati ya Musa kuna sehemu ilisema jino kwa jino, ikasema mpende ndugu yako na umchukie mtu wa mataifa. Lakini Yesu wakati amekuja, aliyeanzisha upendo wa kimbingu, alisema mwenyewe kwamba imenena katika Torati hivi. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 44, Yesu Kristo alitofautisha jinsi upendo wa kidunia jinsi ulivyo Kaa tofauti na upendo wa kimbingu. Akasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yesu Kristo alikuja akaenda nje kabisa na namna jinsi dunia ilivyokuwa imetoa mwongozo katika kipindi cha Agano la Kale, ambalo pia lilikuwa ni la Mungu, kwa sababu tunavyojua maandiko, Mungu ni neno, lolote lile unalolitamka. Yesu alikuja akaelekeza jinsi mbingu inavyotamani tuifikie kweli. Kumbuka Agano la Kale la Mungu lilikuwa ni la kidunia zaidi, hata ibada zake zilikuwa za kidunia, hata sadaka zake zilikuwa za kidunia. Lakini tunapoenda katika Agano Jipya la Yesu Kristo, lilikuwa ni la kimbingu zaidi, hata sadaka yake ilikuwa ni ya kimbingu. Maana tunapoomba, tunaomba katika ulimwengu wa roho, maana yake tunaomba kimbingu zaidi. Na ndiyo maana Yesu Kristo tunapomtaja katika jina lake la Emanueli, tunataja Mungu pamoja na wanadamu. Tunapomtaja Mungu, maana yake tunataja Mungu katika ulimwengu wa roho, na tunaposema mwanadamu tunasema maana yake ni mtu katika mwili. Maana yake upendo wa Yesu ulikuwa unahusu kimwili na kiroho. Hivyo upendo wa Mungu huwezi ukautenganisha na upendo kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu pamoja na mwanadamu huwezi ukawatenganisha tena. Sasa ni kitu kimoja, na aliyewafanya kuwa patano au upatanisho ni Yesu Kristo. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa na moyo na roho ya upendo wa kimungu kwa watu wote bila ubaguzi. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.